Hapa mke kwa jina Wilta Kerubo mwenye umri wa miaka 26 alidungwa kisu zaidi ya mara 7 na mumewe Robert Nyakundi mwenye umri wa miaka 30 ambaye alijitia kitanzi punde tu baada ya kutekeleza kisa hicho.
Mwanaume ni mkali, hata mtoto kiasi hii alikuwa akichapwa makofi pa naanguka pande hii pa anarudi pande hii. Hata ingine ni tukasikia hiyo mambo imefika mpaka polisi.
Kulingana na majirani, hali ya ubishi ilianza mwendo wa saa 1 usiku baada ya wawili hao kurejea nyumbani kutoka kazini.
Huyu mzee ndio alikuwa anaonekana anaongea, bibi haongei akiwa ndani ya nyumba. Kidogo nikiwa huko nasikia ui ui.
Kitu 11 sharp hapo ndio tukapigiwa masimu. Sasa watu tukawapigia masimu majirani nini, wakakuja tukapata ameua mama, amemlalisha kwa kiti naye akaenda kujiua pale.
Akithibitisha tukio hili, OCPD wa eneo la Rongai Japheth Kioko amesema kwamba uchunguzi umeanza huku akihofia kuwa kiini cha kisa hicho kilikuwa ugomvi wa kifamilia. Huku haya yakijiri katika eneo la Kuresoi Kusini, mwanaume mmoja ametiwa mbaroni baada ya kumchinja mkewe na kumjeruhi mwanaume mmoja aliyempata katika tendo la ngono. Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Olenguruone. Visa vya wanandoa kuuana vimeongezeka kote nchini, lakini suluhisho litapatikana lini? Au ni utu umetoka wanadamu? Nikiripotia runinga ya Citizen katika kaunti ya Nakuru, jina langu ni Maryanne Nyambura.